Zunguka tu. Endelea mheshimiwa.
Mheshimiwa, naona jopo la mawakili wa upande wa utetezi ni kubwa na linaenda likiongezeka na kupungua. Naomba wajiwakilishe wenyewe.
Mheshimiwa Mpoki upo?
Nipo mheshimiwa.
Aha.
Upande wa defense Mpale Kaba Mpoki. Upande wa defense.
Sawa sawa.
Yeah, nasaidiwa na Mr. Lute Mugwai.
Lute Mugwai.
Nasaidiwa na Peter Kibatala wakili.
Peter Kibatala.
Wakili Jebra Kamoa yuko nje. Ataingia sasa hivi. Wakili Hekima Mwasipu.
Hekima Mwasipu.
Wakili Jeremiah Mtobesya.
Haya, Mtobesya.
Wakili Gaston Garubindi. Wakili Sisti Masawe.
Sisti Masawe.
Wakili Selemani Matauka.
Samani kwanza kidogo.
Pardon?
Selemani
Matauka.
Endelea.
Wakili Michael Mwangasa.
Mwangasa.
Wakili Jacob Mugendi. Wakili Edward Heche.
Nani?
Edward.
Edward.
Edward Wakili Paul Kisabo.
Heche. Mhm.
Wakili Ikoti Lissu.
Ikoti Lissu.
Wakili Maria Mushi.
Maria Mushi.
Wakili Maduhu Kulwa.
Maduhu Kulwa.
Maduhu Kulwa. Wakili Caroline Michael.
Caroline Michael.
Wakili Doris Kafuku. Wakili Deus Singa.
Doris Sorry, Doris.
Doris Kafuku.
Kafuku.
Ndio.
Kafuku.
Wakili Deus Singa. Yuko nje atakuja. Wakili Deogratias Mahinyila. Wakili Frederick Msaki.
Mahinyila.
Na mwisho wakili Ferdinand Makori. Ndio hao mheshimiwa.
Sawa sawa. Mheshimiwa Katuga Nasoro, wakili wa serikali.
Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu, shauri mbele yako kwa ajili ya kusikilizwa na mshtakiwa yupo. Mheshimiwa, upande wa Jamhuri Mheshimiwa, upo tayari kwa ajili ya kuendelea na usikilizwaji.
Sorry.
Lakini Mheshimiwa, tarehe iliyopita tulitaarifu mahakama yako tukufu kwamba tuombe ahirisho kwa ajili ya maombi ambayo upande wa Jamhuri ulikuwa umeyafaili katika mahakama hii tukufu kuhusiana na kufichwa kwa mashahidi. Mheshimiwa, mahakama imetoa maamuzi kwenye maombi hayo, maamuzi ya tarehe 9 mwezi wa 6 2025. Katika maamuzi hayo mahakama hii tukufu imekubali ombi la upande wa Jamhuri kwa kuficha mashahidi wale ambao ni raia, ambao sio police officers, yani sio maaskari. Amni, sio askari, hakuna neno maaskari.
Sio askari. Hivyo basi tunaomba kwa manufaa ya kesi hii na kwa mujibu kwa faida ya mwenendo wa shauri hili, nilikuwa naomba niipe mahakama yako tukufu maamuzi madogo hayo ya maombi namba 13298, maombi namba 13, maombi ya jinai namba 13298 ya mwaka 2025 iwe sehemu ya mwenendo wa shauri hili katika kuendea usikilizwaji wake, na tunaomba nakala pia tuwape wenzetu kwa maana ya mawakili. Mheshimiwa, naomba pia mahakama tuipe maamuzi haya kwa ajili iwe sehemu ya mwenendo wa shauri hili. Lakini baada ya mahakama kupokea maamuzi haya madogo, lakini pia tunaomba tuifahamishe mahakama yako tukufu kwamba baada ya maamuzi haya upande wa jamhuri umeweza kuwapa wenzetu maelezo ya informa kama ambavyo mahakama yako iliagiza. Kwa hiyo tumetekeleza lile ombi ambalo wenzetu walikuwa wanasema tulitekeleze, unless otherwise kama wenzetu watakuwa na kitu kingine. Otherwise, kwa kusema hayo, upande wa jamhuri uko tayari, na kama ambavyo mahakama yako ilitoa amri kwamba kila tarehe inapokuja tulete shahidi mmoja. Mheshimiwa, tuna shahidi mmoja mwenye nguvu na ari ya kutoa ushahidi. Kwa hiyo tunaomba kuanza.
Labda kabla sijaenda, ni huyo shahidi ni askari wa polisi au sio askari?
Mheshimiwa, ni tumewapa nani zinaonyesha ni askari polisi.
Askari polisi.
Kwa hiyo yeye haqualify kwenye
Haipo kwenye. Okay. Mheshimiwa Mpoki.
Mheshimiwa, kama unavyojua haya maombi yalikuwa ex parte. Upande mmoja.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi hatukushiriki na mteja wetu vile vile hakushiriki. Pamoja na kwamba uamuzi ulitoka tarehe 9 mwezi wa 6, wenzetu wametufavor nakala za proceedings leo wakati na naambiwa ni sasa hivi wametusave. Wametusave sasa hivi.
Sasa hivi. Okay.
Nadhani proceedings za kisheria huwaga sio guerrilla warfare ambapo kuna ambush. Kwa hiyo tunaomba wametusave, tunaomba mteja wetu ana haki ya kuiona. Kwa hiyo tunaomba muda tu consult na mteja wetu pamoja na hiyo order ya mahakama to chart the way forward. That is one. One hour
Hawa mashahidi ambao wanafichwa ni wangapi na ambao hawafichwi ni wangapi?
au half an hour.
Sio niwape muda kidogo tu mfanye mawasiliano hayo.
Eh?
Si niwape muda kidogo tu nikiwepo humu ndani.
Tukae?
Ili mfanye tu hiyo.
Yes.
Mconsult tu sasa hivi niwepo ili silazimike kutoka nje.
Tutakuwa humu ndani. Na wewe utakuwa?
Mteja anasema consult tu hapa.
The court will raise.
Okay, mimi nataka kuambia kwamba labda niwape na muda mfupi tu mconsult.
That is the request that you should raise.
Nusu saa. Nusu saa.
Msikiwa then
The court should raise and then we remain with the accused for Half an hour.
Half an hour. Half an hour.
Bwana Mheshimiwa Katuga, wewe mna lipi ya kusema kwenye hilo?
If they don't object.
Mheshimiwa, sisi hatuna pingamizi, lakini labda ndio tulikuwa bado hatuko settled, yani kwamba tunabaki au yani mahakama inaahirishwa, haiko settled. Consultation hiyo ni kwamba wanaomba adjournment, Au wanaomba afani hawa tuendelee na mahakama tukiwa tumekaa humu humu wenyewe wana consult. Kama adjournment iwe adjournment.
Confidentiality.
Mheshimiwa Mpoki, unaomba muda gani? Muda wa kiasi gani?
Nimeomba nusu saa na nimetumia maneno "the court should raise", yani mahakama iahirishe ili tubaki sisi na mteja wetu.
Hiyo sikusikia.
Eh? That was the essence.
Mheshimiwa
That is one. Eh. Alafu tunaomba vile vile tupewe tusiwe sana na tubaki na mteja wetu tu, maanake sasa wakati mwingine hata consultation inakuwa haipo, tunakuwa kama ambavyo alilalamika mwanzo mteja.
mwanzo kesi hii. Malalamika sio kesi hii. Mheshimiwa
Mimi nilikuwa nadhani saa muda wa nusu saa usingeweza kuwa ni lazima. Ningefikiri tu dakika chache tu tungeweza kufanya hapo. Kwa sababu Bwana Tundu Lissu, wewe unasemaje mwenyewe?
Mheshimiwa, nimetoka kulalamika sana kwamba kwa siku 68 sijawasiliana na mawakili wangu hawa in confidence. Muda wote wakiwepo tumezungukwa na hawa na maaskari. Tunahitaji nusu saa, hatujafanya mawasiliano yoyote mpaka hapa tulipo. Tunahitaji half an hour peke yetu tuzungumze,
Haya, sasa nitawapa muda huo, nitawapa hiyo nusu saa, lakini consultation tutakayofanya isiathiri kwa vyovyote vile issue ya security, kwa sababu hiyo. Kwa hiyo
Tunataka confidentiality tu mheshimiwa.
consultation hiyo confidentiality iwe maintained, lakini isiathiri kwa vyovyote vile issue ya security. Nitawapa nusu saa hiyo, kwa sababu sasa hivi na ni saa 5:43 kwa mujibu wa saa yangu hapa.
Tuombe ndo nani tujumuike.
Kwa hiyo saa 6:15.
Mheshimiwa, samahani, kama wenzetu wanaomba hivyo, nahisi sasa kama itafaa tuongeze na sisi hapo dakika zetu tupate ile health break, kwa sababu tukija tena tuko tangu asubuhi. Kwa hiyo kama bora tumalize na health break umo umo, tukirudi tuwe ni full nani.
Sawa.
Nilikuwa na shauri hivyo, sio tena baadaye katikati mtu anaomba mapumziko.
Hamwezi kutumia hizo dakika 30?
Yaani kimaanisha kwamba tujumlishe na wao kama hizo sisi tunaweza kuzitumia, lakini kama na wao sio tena wao hizi 30 ziwe za consultation, afu baadaye tukirudi tuombe saa 7, ndio hicho nilichokuwa napata shida.
Nafikiri hizo dakika 30 nafikiri tufanye vyote. Kama kuna health break ifanyike muda huo huo.
Hapo sawa. Sawa sawa.
All inclusive.
Yes, pamoja na consultation. Kwa hiyo tutakutana saa 6:20.
Hiyo sawa.
Tutakuwa nimeongeza dakika kama 5 baadaye hapo.
Asante.
Asante mheshimiwa.
Nachojiuliza hapa sasa, ilipewa nafasi ya kuongea naye kwenye hii.
Naenda huko kukaa na mawakili.
Yaani ndo mnakuchanganya vibe chomoa hii.
Sawa. Bebe hii.
Sasa hivi ndo inakuwa.
Ngoja ngoja.
Yaani ninachouliza kwenye hii mlipewa nafasi tukaongea naye private.